Na kumwabudu Bwana.
Bwana usiku wa leo, sema na maisha yangu, sema na hatima yangu, sema na huduma yangu, maisha yangu kuanzia usiku wa leo, ninavyoondoka hapo usiku wa leo, hayatakuwa kama yalivyokuwa tena.
Usiku wa leo, sema na maisha yangu, sema na hatima yangu, sema na huduma yangu, maisha yangu kuanzia usiku wa leo, ninavyoondoka hapo usiku wa leo, hayatakuwa kama yalivyokuwa tena.
Mabibi na mabwana, niko mbele zenu usiku wa leo. Ninao shauku na njaa na kilio cha hizi kampeni za mwaka mzima kuijenga madhabahu ya Mungu kwenye taifa la Tanzania. Hatuna namna ya kutawala hapa duniani pasipokuwa na nguvu ya kumsifu Mungu na kumwabudu yeye. Warumi ile 5 mstari wa 12 mpaka 14 anasema Adam alivyoanguka katika dhambi, dunia nzima ilitawaliwa na ule mwovu. Mungu akaleta plani B, akamleta Kristo Yesu. Tumwabudu pekee. Inua mikono yako juu. Bwana uliyewaita, sahau jirani yako, sahau kila kitu, mwabudu Mungu.
Wawe mitume wa juu na wavishe kundi lako.
Mwabudu yeye.
Bwana uliye waita watakatifu
Waita
Ya msalaba dhambi kutu ni wahubiri wakosa na waliopotea wokovu wake.
Yesu, Jesus.
Inua mikono yako aliye wapi astahiliye, astahili. Hapana, hapana kutamka habari, lakini wewe, lakini wewe waweza. Inua mikono yako mbele za Bwana. Oh, astahiliye, astahili. Hapana, hapana kutamka, lakini wewe Yesu waweza, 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 waweza. Oh, neno lako tulijue, tupe na Roho wako Bwana. Ashakata roho yako hayatakuwa hayata ya bure.
Yesu, Jesus.
Hayo, hayo, hayo.
Kila mmoja asimame, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Huu wimbo wa Tenzi za Rohoni uwe ni zaidi ya maombi yako. Swali unauliza, je, uko tayari? Uko tayari? Swali ndio hilo unauliza, hayatakuwa ya bure ya maneno ya Mungu. Inua mikono yako juu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu,
Baba, kwa jina la Yesu,
ninaomba utusamehe.
ninaomba utusamehe.
Kanisa la Tanzania, tumechunga watu dhaifu sana kiroho, watu waoga, wanaogopa kufa, wanaogopa hofu ya mashetani, wanaogopa hofu ya majini.
Kanisa la Tanzania, tumechunga watu dhaifu sana kiroho, watu waoga, wanaogopa kufa, wanaogopa hofu ya mashetani, wanaogopa hofu ya majini.
Ewe Yesu, Baba, naomba utusamehe.
Ewe Yesu Baba, naomba utusamehe.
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 Ninaomba timu yangu ya Mlima wa Ukombozi msogee hapa mbele. Kabla sijaendelea, timu yangu ya Mlima wa Ukombozi sogea hapa mbele. Praise team bakini hapo hapo. Nitazungumza muda mchache kabla tujiweka katika maombi. Naomba timu yangu ya Mlima wa Ukombozi sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Watumishi wa Mungu, leo nimepata changamoto. Hebu sema mchana wa leo nimekwenda sehemu na mtumishi wa Mungu. Hebu sema Bagamoyo hii hii. Tunaulizia kitu, nikafungua pazia mlango wa watu hapa pa Kibosha, nikakutana na mtu ambaye ni mgonjwa. I know kama ana HIV. Bwana asifiwe sana. Lakini yule mgonjwa, waliomleta mgonjwa ndio wamenifungulia ule mlango, nikakuta wananiambia hapa ni mganga wa kienyeji. Yaani watu wametoa wagonjwa mkoani wanawapeleka kwa waganga wa kienyeji hapa pa Bagamoyo. Kanisa tupo. Hebu mwambie yako kanisa tupo. Inua mikono yako juu. Rafiki zangu ni wainjilisti, nimewaita mwelewe. Tuna operation tunaanza Jumatatu mpaka tarehe 30 mwezi huu. Operation hatarishi. Operation nyumba hadi nyumba. Nikamuuliza Mungu, why? Kwa nini Mungu umenionyesha mambo kama haya mchana wa leo, ambapo tulikuwa na operation ya kuleta mwili wa Kristo pamoja, ya kuhubiri injili kila sehemu, ya kusifu Mungu na kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu akaniambia kwamba tumechunga kanisa ambalo linaloogopa waganga wa kienyeji. Inua mikono yako juu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba utusamehe.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba utusamehe, turejeshe ile nguvu Ya utumishi wa Mungu.
Turejeshe ile nguvu ya utumishi wa Mungu. Ewe Yesu, wagonjwa kwenye hili taifa la Tanzania wanapelekwa kwa waganga wa kienyeji wakati kanisa limelala.
Ewe Yesu, wagonjwa kwenye hili taifa la Tanzania wanapelekwa kwa waganga wa kienyeji wakati kanisa limelala.
Kanisa tunatafunana wenyewe kwa wenyewe.
Kanisa tunatafunana wenyewe kwa wenyewe.
Ewe Yesu, ninaomba utusamehe usiku wa leo.
Ewe Yesu, ninaomba utusamehe usiku wa leo.
Tunaomba toba, turudi kwenye lengo, turudi kwenye lengo la kuhubiri injili ya Yesu pasipo kujali gharama yote, pasipo kujali uhai.
Tunaomba toba, turudi kwenye lengo, turudi kwenye lengo la kuhubiri injili ya Yesu pasipo kujali gharama yoyote, pasipo kujali uhai.
Ewe Yesu, Baba naomba utusamehe, Baba naomba utusamehe, Baba naomba utusamehe.
Ewe Yesu, Baba naomba utusamehe, Baba naomba utusamehe, Baba naomba utusamehe.
Baba, usiku wa leo angalia, wapo wa Tanzania wanakwenda kuomba msaada kwa waganga wa kienyeji wakati kanisa tupo.
Baba, usiku wa leo angalia, wapo wa Tanzania wanakwenda kuomba msaada kwa waganga wa kienyeji wakati kanisa tupo.
Baba, usiku wa leo tumerudi kwenye lengo.
Baba, usiku wa leo tumerudi kwenye lengo.
Tunaomba safari Mungu ukatupake mafuta zaidi, ukatupake mafuta ya ujasiri kabla parapanda haijalia.
Tunaomba safari hii Mungu ukatupake mafuta zaidi, ukatupake mafuta ya ujasiri kabla parapanda haijalia.
Ndugu zetu wamjue Yesu, ndugu zetu wamjue Yesu, ndugu zetu wamjue Yesu.
Ndugu zetu wamjue Yesu, ndugu zetu wamjue Yesu, ndugu zetu wamjue Yesu.
Ewe Bwana, tusamehe kanisa la Tanzania.
Ewe Bwana, tusamehe. Kanisa la Tanzania tumekula na kuumana wenyewe kwa wenyewe, tumekuwa katika hofu kuu ya kuogopa wachawi na kuogopa mashetani, na kuogopa mwanadamu aliyezaliwa na Mungu.
Tumekula na kuumana wenyewe kwa wenyewe, tumekuwa katika hofu kuu ya kuogopa wachawi na kuogopa mashetani, kuogopa mwanadamu aliyezaliwa na Mungu. Ewe Yesu, tusamehe usiku wa leo, turudi kwenye ile nguvu ya kumsifu Mungu, ya kufikia roho ambazo hazijafikiwa.
Ewe Yesu, tusamehe usiku wa leo, turudi kwenye ile nguvu ya kumsifu Mungu, ya kufikia roho ambazo hazijafikiwa.
Turudi kwenye lengo, kwenye ile lengo la kubeba taifa letu.
Turudi kwenye lengo, kwenye lile lengo la kubeba taifa letu.
Umetupa nchi nzuri yenye asali na maziwa, lakini Mungu, nimelalamika kwamba mimi ni maskini, lakini huu ndio ukweli.
Umetupa nchi nzuri yenye asali na maziwa, lakini Mungu, nimelalamika kwamba mimi ni maskini, lakini huu ndio ukweli.
Efeso sura ya kwanza, ulikufa na ukaweka vitu vyote chini ya miguu, chini ya miguu, chini ya miguu, Naomba kila mmoja inua mikono yako juu tukarudie tena wimbo vizuri.
Efeso sura ya kwanza, ulikufa na ukaweka vitu vyote chini ya miguu, chini ya miguu, chini ya miguu.
Wainjilisti, ndio kazi tulionayo. Mungu amenionyesha mchana wa leo nyumba za Wabagamoyo. Makanisa yanasema yapo ndio, lakini yamelala. Watu wanatoa wagonjwa mikoani kuwaleta kwa waganga wa kienyeji.
Waita watakatifu wako.
Oh, Mungu wangu.
Mitume wachunga walishe kundi lako. Bwana uliye
Mwambie Yesu, kanisa amka, kanisa amka, uwe macho, watch.
Wanyonge
Kawa mashujaa
na wapole
wapole kunena
sema wanyonge na wenye
Kawa
mashujaa na wapole
Sema Baba, kwa jina la Yesu, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako.
Baba, kwa jina la tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako.
Kanisa lako Yesu limegeuzia kisogo madhabahu ya Mungu aliye hai, tukaruhusu adui Akawatibia watu, tukaruhusu kuharibu mali zetu, tukaruhusu Watanzania kuwa maskini.
Kanisa lako Yesu limegeuzia kisogo ya Mungu aliye hai, tukaruhusu Akawatibia watu. Tukaruhusu kuharibu mali zetu. Tukaruhusu Watanzania kuwa masikini.
Ewe Yesu, naomba utusamehe.
Ewe Yesu, naomba utusamehe.
Biblia tunayosoma leo, tumeishi kinyume na neno lako.
Biblia tunaosoma leo, tumeishi kinyume na neno lako.
Neno lako linasema sisi ni watawala, lakini tumetembea
Neno lako linasema sisi ni watawala, lakini tumetembea kama yatima.
kama yatima. Ewe Yesu, ulituletea Roho Mtakatifu ili kutupa nguvu.
Ewe Yesu, ulituletea Roho Mtakatifu ili kutupa nguvu.
Hatuwezi kutawala hapa duniani pasipokuwa na nguvu za kutosha.
Hatuwezi kutawala hapa duniani pasipokuwa na nguvu za kutosha.
Madhabahu yenye nguvu ndiyo itakayotawala.
Madhabahu yenye nguvu ndiyo itakayotawala.
Mwili wangu usiku wa leo uruhusu ni madhabahu yako yenye nguvu, yenye nguvu, Roho Mtakatifu.
Mwili wangu usiku wa leo uruhusu madhabahu yako yenye nguvu, yenye nguvu. Roho Mtakatifu, kesha wa leo, fungulia mvua ya maombi, fungulia mvua ya kusifu na kuabudu,
Mkesha wa leo, fungulia mvua ya maombi, fungulia mvua ya kusifu na kuabudu, fungulia mvua ya kuomba,
fungulia mvua ya kuomba,
fungulia mvua ya ufunuo.
fungulia mvua ya ufunuo.
Watu wamesikia neno lako
Watu wamesikia neno lako mpaka wamechoka, wamepigilia mistari Biblia zao, hawajaona chochote.
mpaka wamechoka, wamepigilia mistari Biblia zao, hawajaona chochote. Hii ni kwa sababu ya kutembea kwa mazoea.
Hii ni kwa sababu ya kutembea kwa mazoea.
Baba, usiku wa leo tujaze tena Roho Mtakatifu kwa wakati huu, tuwe na roho ya kuomba, roho ya kushuhudia watu, roho ya kusifu na kuabudu,
Baba, usiku wa leo tujaze tena Roho Mtakatifu kwa wakati huu. Tuwe na roho ya kuomba, roho ya kushuhudia watu, roho ya kusifu na kuabudu, na roho ya kukaa pamoja.
na roho ya kukaa pamoja. Lucifer anawatawanya watu, Lucifer na majeshi yake nyakati za mwisho amewapulizia watu pumzi ya uovu, akalitawanya kanisa, akatawanya viongozi, akasambaratisha familia, akasambaratisha waombaji.
Lucifer anawatawanya watu. Lucifer na majeshi yake nyakati za mwisho amewapulizia watu pumzi ya uovu, akatawanya kanisa, akatawanya viongozi, akasambaratisha familia, akasambaratisha waombaji.
Baba, usiku wa leo tunarudi tena mara nyingine, awamu ya pili ni awamu ya tatu, ni awamu ya kisasi.
Baba, usiku wa leo tunarudi tena mara nyingine, awamu ya pili, awamu ya tatu, ni awamu ya kisasi.
Ewe Yesu, utusaidie.
Ewe Yesu, utusaidie.
Tembe ndamba. Sasa narudi. Sasa ni wewe mwenyewe binafsi utajiangalia maisha yako. Nataka umwambie Mungu, parapanda Elia, I want to prepare. Kanisa linafanya vitu vya kawaida. Mwambie Mungu usiku wa leo, mamilioni ya watu wamekufa kwa magonjwa, kanisa lipo limelala.
Sasa unikaribishe, sasa narudi,
Narudi mimi,
narudi.
Nataka umwambie Mungu yapime maisha yako kwenye uzani wa neno la Mungu. Umeishi maisha ya hofu, wasiwasi, ya hofu ya wanadamu.
Sasa unikaribishe Bwana. Imba tena, narudi mimi, narudi mimi,
Parapanda inalia, Yesu anarudi. Jesus is coming soon.
sasa Oh, sasa narudi.
Oh.
Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie
Sikia, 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 sikia. Vyombo naomba mtulie, inua mikono yako juu. Hebu naomba vyombo vitulie, kila kitu kitulie, tuinue mikono yetu juu. Hebu piga picha saa hii. Tunaingia kwenye mwezi wa 9. Ni roho ngapi umezihudumia? Ni watu wangapi umekwenda hospitalini? Kanisa linafanya vitu vya kawaida mno, ndio maana alioni matokeo. Watu wanazungumza vitu vya ambavyo havina matokeo, vikao ambavyo ni mfu.
Watu wanajadili kuacha maombi, watu wanajadili kuacha wokovu, watu wanajadili kuacha ushuhudiaji. Mmekaa meza moja pamoja na adui na mkala keki naye pamoja na mnashuhudiana wenye kwenye mtumishi wa Mungu ya kwamba nimechoka, vita imekuwa ni kali, ninaacha wokovu. Inua mikono yako juu. Umekaa moja meza moja na shetani, ukajadili kuacha utumishi, ukajadili kuacha wokovu, ukajadili kuacha uongozi, ukajadili kuacha ushuhudiaji, ukajadili na ukajadili na ukajadili. Kumbe nguvu ambayo ya Jehanamu ulikuwa unajadilia nayo ni nguvu ya Lucifer. Tuinue mikono juu tusemame wote. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, sitakuwa na muda tena wa majadiliano katika kazi ya Mungu.
Baba, kwa jina la Yesu, sitakuwa na muda tena wa majadiliano Katika kazi ya Mungu.
Nifanye kuwa tayari Bwana.
Nifanye kuwa tayari Bwana.
Nifanye kuwa tayari.
Nifanye kuwa tayari.
Haijalishi Mungu, hata kama dunia inaona madhaifu yangu, lakini Mungu, mimi niko tayari kuifanya kazi yako.
Haijalishi Mungu, hata kama dunia inaona madhaifu yangu, lakini Mungu, mimi niko tayari kuifanya kazi yako.
Nitakamilishwa katika kuifanya kazi ya Mungu.
Nitakamilishwa katika kuifanya kazi ya Mungu.
Mungu, naomba unisamehe kikao chochote nilichokaa na kuisaliti mbingu, nikasaliti wokovu, nikasaliti jeshi, nikasaliti hizi kampeni za kila Ijumaa.
Mungu, ninaomba unisamehe kikao chochote nilichokaa na kuisaliti mbingu, nikasaliti wokovu, nikasaliti jeshi, kampeni za kila Ijumaa.
Mungu, naomba unisamehe.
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 Kiti chako cha rehema, Yesu we. Yesu anakaribia kurudi.
Magoti napiga,
Magoti napiga
nisamehewe. Inua mikono, sema kiti chako
Piga picha. Yesu anarudi. I want to prepare. Jesus is coming soon. Yesu anarudi. Fanya kazi ya injili. Fanya kazi ya utumishi.
magoti napiga,
Magoti napiga
nisamehewe. Inua mikono, sema Yesu, ninaomba unapodhuru
Napo
wengine, usinipite Baba,
Yesu, sikia. Andika. Kila mmoja asimame, kama ni mgonjwa ukae. Naomba kila mmoja asimame nikiweka mkono wako kifanya. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, nipe nguvu ya kupambanua sauti ya Lucifer na sauti ya Roho Mtakatifu.
Baba, kwa jina la Yesu, nipe nguvu ya kupambanua sauti ya Lucifer na sauti ya Roho Mtakatifu.
Nipe hiyo neema usiku wa leo ya kupambanua roho.
Nipe hiyo neema usiku wa leo ya kupambanua roho.
Nimeishi kwa muda mrefu kutafakari mema na mabaya, na nimezoofika nguvu zangu.
Nimeishi kwa muda mrefu kutafakari mema na mabaya, na nimezoofika nguvu zangu, nguvu zangu za kiroho.
Nimezoofika nguvu zangu za kiroho. Usiku wa leo Mungu, nipe neema ya kutofautisha kwamba sauti ya shetani au ni ya Roho Mtakatifu.
Usiku wa leo Mungu, nipe neema ya kutofautisha kwamba sauti ya shetani au ni ya Roho Mtakatifu.
Baba, tusaidie hizi nyakati za mwisho.
Baba, tusaidie. Hizi nyakati za mwisho watatokea watumishi wa uongo, mashahidi wa uongo, kuwarudisha watu nyuma, kuacha kazi ya Mungu.
Watatokea watumishi wa uongo, mashahidi wa uongo, kuwarudisha watu nyuma, kuiacha kazi ya Mungu. Baba, tusaidie.
Baba, utusaidie.
Tuko nyakati za mwisho, tunashusha bendera zote za kila sauti ya shetani, tunashusha kila bendera na tunanyanyua bendera ya Yesu, bendera ya Yesu ambayo ni upendo, upendo kanisa, upendo kila mahali, upendo kwenye familia.
Tupo kwenye nyakati za mwisho, tunashusha bendera zote za kila sauti ya shetani, tunashusha kila bendera na tunanyanyua bendera ya Yesu, bendera ya Yesu ambayo ni upendo, upendo kanisa, upendo kila mahali, upendo kwenye familia.
Ewe Yesu, Tunaingia agano usiku wa leo.
Ewe Yesu, Tunaingia agano usiku wa leo.
Hakuna bendera yoyote itakaonekana kwenye kanisa la Tanzania zaidi ya upendo, zaidi ya upendo, zaidi ya upendo.
Hakuna bendera yoyote itakayoonekana kwenye kanisa la Tanzania zaidi ya upendo, zaidi ya upendo, zaidi ya upendo.
Ewe Yesu, nipe nguvu ya kupambanua roho, ya kupambanua roho.
Ewe Yesu, nipe nguvu pambanua roho, ya kupambanua roho.
Inua mikono yako juu tukaombe, niendelee dakika chache kabla sijaachilia maiki. Mwambie Mungu, sema Baba, kwa jina la Yesu, nyakati za mwisho kujua nguvu ya sauti ya shetani na Roho Mtakatifu anaposema usiku wa leo, nyakati ili nishinde vita ya kiroho, napasa kuwa na upendo, niwahurumie mamilioni ya watu, nihurumie familia yangu, nihurumie ya kwamba Mungu, ninavyoacha kazi ya Mungu, nikikata tamaa, kuna mamia ya watu wako nyuma yangu wananiangalia, kwenye familia, kwenye kanisa, kwenye jumuiya, kwenye zone, kwenye seli, kwenye kampuni, kwenye biashara, kwenye praise team, kwenye kwaya, kila sehemu ninavyokata tamaa, nikiwa kama kiongozi wa idara yoyote kwenye taifa la Tanzania, nitanyong'onyesha wengi.
Baba, kwa jina la Yesu, nyakati za mwisho, kujua nguvu ya sauti ya shetani na Roho Mtakatifu anaposema usiku wa leo, ili nishinde vita ya kiroho, napaswa kuwa na upendo, niwahurumie mamilioni ya watu, nihurumie familia yangu, nihurumie ya kwamba Mungu, nimekuacha kazi ya Mungu, nikikata tamaa, kuna mamia ya watu wako nyuma yangu wananiangalia, kwenye familia, kwenye kanisa, kwenye jumuiya, kwenye zone, kwenye sehemu, kwenye kampuni, kwenye biashara, kwenye praise team, kwenye kwaya, kila sehemu ninavyokata tamaa, nikiwa kama kiongozi wa idara yoyote kwenye taifa la Tanzania, nitanyong'onyesha wengi.
Ninaomba usiku wa leo unirejeshe ile nguvu ya upendo wa Mungu.
Ninaomba usiku wa leo unirejeshe ile nguvu ya upendo wa Mungu.
Niisi upendo wa Mungu usiku wa leo.
Nihisi upendo wa Mungu usiku wa leo.
Nimeishi maisha yaliyojaa vurugu kwenye ufahamu, vurugu ya masauti.
Nimeishi maisha yaliyojaa vurugu kwenye ufahamu, vurugu ya masauti.
Nimesikia masauti na masauti, nikaondoka kwenye lengo na nikamtii mkuu wa anga badala ya kumtii Roho Mtakatifu.
Nimesikia masauti na masauti, nikaondoka kwenye leli na nikamtii mkuu wa anga badala ya kumtii Roho Mtakatifu.
Inua mkono wako nyuma, sema Baba, kwa jina la Yesu, usiku wa leo mahali hapa tunataka tusikie sauti ya Mungu kwenye huu mwezi wa 8, sehemu hii tusikie sauti ya Mungu.
Baba, kwa jina la Yesu, usiku wa leo mahali hapa tunataka kusikia sauti ya Mungu kwenye huu mwezi wa 8, sehemu hii tusikie sauti ya Mungu.
Usiku wa leo tunataka tusikie sauti ya Mungu, tunavyoabudu, tunavyosifu, tunavyoimba, tusikie sauti ya Mungu.
Usiku wa leo tunataka tusikie sauti ya Mungu, tunavyoabudu, tunavyosifu, tunavyoimba, tusikie sauti ya Mungu.
Tusaidie.
Tusaidie.
Sauti ya Mungu ni nyororo, ni nyepesi, haina ukali wala vitisho wala kutishiana.
Sauti ya Mungu ni nyororo, ni nyepesi, haina ukali wala vitisho wala kutishiana.
Sauti ya Mungu ni nyepesi, inasema inanipenda, unanipenda Yesu, unanipenda Yesu, unanipenda,
Sauti ya Mungu ni nyepesi, inasema inanipenda, unanipenda Yesu, unanipenda Yesu, unanipenda.
nakupenda, nakupenda, imba nakupenda, nakupenda. Sikieni sauti ya Mungu.
Nakupenda, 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 nakupenda,
Yesu, oh, oh Yesu. Sauti ya Mungu
nakupenda,
iwe ndio kilio chako. Sauti ya Yesu, sauti ya Mungu.
nakupenda, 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 Yesu.
Nakupenda.
Penda.
Mchana unanipenda, usiku unanipenda, kila saa unanipenda.
Usiku unanipenda, kila saa unanipenda. Upendo wa Yesu umenizunguka.
Upendo wa Yesu umenizunguka.
Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana uko pamoja nami.
Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana uko pamoja nami.
Unanipenda, unanijali.
Unanipenda, unanijali.
Mawazo pekee unaoniwazia mimi ni mawazo mazuri ya kunipa tumaini nyakati zangu za mwisho hapa ulimwenguni.
Mawazo pekee unaoniwazia mimi ni mawazo mazuri ya kunipa tumaini nyakati zangu za mwisho hapa ulimwenguni.
Nikienda kulia upo, nikienda kushoto upo, nikienda mbele upo.
Nikienda kulia upo, nikienda kushoto upo, nikienda mbele upo.
Upendo wako haujapindika, hauyumbiyumbi, umenyooka.
Upendo wako haujapingika, hauyumbiyumbi, umenyooka.
Upendo wako Yesu ni wa ukweli.
Upendo wako Yesu ni wa ukweli.
Sijasikia mtu ampigie Yesu makofi.
Amen.
Kuna mtumishi mmoja alimba huku na huku kama mawimbi upendo.
Upendo wa Yesu wanizunguka
Twende.
Huku na huku,
kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
kama mawimbi, oh, hata ninapotembea kama mawimbi,
Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
huku na huku,
Kama mawimbi,
kama mawimbi
Oh,
upendo wa Yesu wanizunguka.
wa Yesu, hata ninapotembea we kama mawimbi
hapa.
Upendo wa Yesu, upendo wa Yesu wanizunguka.
wa Yesu, oh, huku na huku, we kama mawimbi, ai,
Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
we huku na huku, we kama mawimbi wa Yesu, hata ninapotembea kama mawimbi.
Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
Haleluya. Jamani, wapigie praise team ya The Grace of God makofi. Wapigie makofi na ni pumzi, sema ni pumzi. Sasa katibu, naomba unisaidie haraka haraka kidogo, ninakwenda kasi kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna andiko nimekuambia uniwekee ile la Yohana. Shap shap. Yohana sura 10 ule mstari wa 31 mpaka 39. Naomba uende haraka haraka basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshike, msalimie jirani yako, mwambie karibu kanisani. Kabla sijaendelea, naomba nimuite senior pastor, mchungaji kiongozi, uje utusalimie shap shap. Jamani, mpigie senior pastor makofi, vigelegele kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, huyu mwanamke ni jeshi la mtu mmoja. Sijasikia vigelegele kwa Yesu, haleluya. Mwambie jirani yako tunaye mama. Mama, mama. Marafiki zangu, naomba nizungumze ukweli, mnaendelea kwenye television hizi kampeni. Hebu sema hizi kampeni. Hizi kampeni tulianza January, tunaingia paka kwenye Love Tanzania Festival 9 Desemba. Ni kampeni zilizojaa hatarishi. Nilipokuwa nazungumza kwenye madhabahu wengi hawakunielewa na wengine ni viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hebu sema tahadhari. Mwambie nako kabla hujaanza kufanya kazi ya Mungu jiandae. Hebu sema jiandae. Mpinzani wetu sisi sio mke wala mume, ni shetani. Tumpigie Yesu makofi. Nimeona watu wakianza kampeni, hebu sema kampeni. Wanaanza kugombana wake zao, wanagombana vikundi vyao. Hebu sema rafiki, adui yetu sisi ni shetani, full stop. Tumpigie Yesu makofi. Ninamkaribisha senior pastor Zumze, ni mke wangu. Hebu sema walali. Nilimlipia mahari. Shetani unajua kwamba ni mke wangu, dunia unajua kwamba ni mke wangu, na familia unajua kwamba ni mke wangu. Vigelegele kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, siku ya leo umekuwa ni usiku mzuri wa kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Haleluya. Mungu anaketi mahali pa sifa. Kwa hiyo sifa ya Mungu ni kusifiwa. Haleluya. Ukitaka kumwona Mungu kwenye maisha yako msifie. Mimi hapa namsifia mume wangu namuona. Haleluya. Kwa hiyo na wewe ukitaka Mungu akuonekanie msifie. Haleluya. Mbarikiwe, muwe na usiku mzuri, usiku.
Kwenye ndio huu wa sifa. Haleluya. Nawapenda wote mliokuja, waimbaji mbalimbali, kwa kweli nawapenda. Mungu awabariki sana. Mmekuwa baraka kwenye huduma hii. Tumeliamsha katika kusifu na kuabudu. Pamoja tunapitia vita vikali, lakini hatupoi. Haleluya. Tumeamua kumtumikia. Haleluya. Sisi hatubipu, tunamaanisha, na ndio maana tunapitia vita. Haleluya. Mungu awabariki, karibuni sote.
Haleluya. Bwana mpigie makofi mtumishi wa Mungu. Hebu sema anaitwa senior, hebu sema senior. Huyu ni mchungaji kiongozi ya kanisa la The Grace of God Tanzania, na yeye ni mchungaji, yani ananichunga mimi. Tumpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuende kwenye neno. Haleluya. Nafundisha lengo, hebu sema lengo la mikesha hii. Kesha kile Ijumaa. Rafiki yangu leo naenda kuzungumza kusifu na kuabudu. Haleluya. Tunaleta mwili wa Kristo pamoja, tunasifu na kuabudu, tunaombea taifa na tunazifikia roho. Hebu sema tunazifikia roho ambazo hazijafikiwa. Tumpigie Yesu makofi. Leo nitaenda kuzungumza ishu ndogo, kuabudu. Hebu sema kuabudu. Ili uweze kutawala, kumiliki na kutawala, lazima muabudu Mungu. Hebu sema lazima muabudu Mungu. Hebu tusome shapshap pale mtumishi wa Mungu. Tuseme 1 2 3, yana ni mpaka 30 na ngapi mtumishi wa Mungu? Tusome, tuone 1 2 3, tusome wote.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo.
Mbona usomi tena? Nani atumia mic? Haya, ngoja nikae. Tuone kazi. Unajua mimi mwinjilisti sina shida.
Yesu akajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Aha. Aha.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe huu Mungu.
Aha. Tulia, mwambie yako, hebu sema mwambie, tulia, mwambie yako wanasema tunajifanya. Hebu sema tunajifanya. Mwambie yako wewe ni Mungu wa miungu ya dunia hii. Vigelegele kwa Yesu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa praise team msikie kitu kimoja uelewe. Mnapomsifu Mungu, hebu sema katika roho na kweli, mnageuka kuwa ni miungu dunia hii. Pigia Yesu makofi. Tusome mtumishi wa Mungu, tuendelee, tuendelee.
Yesu akajibu, je, haikuandikwa katika Taurati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi ni miungu?
Miungu ni nani watumishi wa Mungu?
Nisie.
Shika nani sikio la jirani yako mwambie wewe ni miungu ya dunia, sema ya dunia hii.
Ni miungu ya dunia hii.
Endelea kusoma, endelea.
Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu na maandiko haiwezi kutanguka.
Aha. Mwambie yako maandiko hawezi kutanguka. Haleluya. Tuendelee.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mwamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Aha.
Kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini.
Tumpigie Yesu makofi. Haleluya. Vigelegele, naomba tuone shap shap mtumishi wa Mungu.
Lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi,
Tumpigie Yesu makofi kabisa. Haleluya.
mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu nami ndani ya Baba.
Aha. Aha.
Wakatafuta tena kumkamata, lakini akatoka mikononi mwao.
Tumpigie Yesu makofi. Haleluya. Hebu sema rafiki, kama una nguvu ya kumsifu Mungu na kumwabudu dunia hii, hebu sema ina hatari. Hebu sema ni hatari. Tunapambana na mapepo, hebu sema nguvu za kishetani, sema waovu, waganga ya kienyeji. Ndio maana tumeamua kurudisha madhabahu kwenye taifa la Tanzania, kumsifu Mungu na kumwabudu. Vigelegele kwa Yesu. Basi Warumi sura 5, mtumishi Mungu na kumwabudu. Haleluya. Ili uweze kutawala, sema ili niweze kutawala lazima niwe na maisha ya ibada. Sema maisha ya ibada. Sema maisha ya ibada. Kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Warumi sura 5 mstari wa 12 mpaka 14. Tusome tena pale wote chapchapu. Tusome wote watumishi wa Mungu mpaka ile mstari wa 14.
Yes.
Twende kazi.
Kwa hiyo kama Kama mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Endelea.
Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria.
Endelea.
Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nao ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja.
Hebu sema rafiki, hii kitu ilipotea. Hebu sema ilipotea.
Ilipotea.
Adam alivyotenda dhambi alipoteza nguvu ya ibada. Hebu sema nguvu ya ibada.
Nguvu ya ibada.
Ndio maana, hebu sema ndio maana sisi huduma The Grace of God tukishirikiana na makanisa ya Tanzania tumerejesha mikesha ya kusifu na kuabudu. Tumerudi kwenye chanzo. Tumpigie Yesu makofi. Kwa sababu usiposifu, hebu sema usiposifu na kuabudu, unatembea katika mauti. Sema katika mauti. Adui anaua biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatembea na kifaduro. Sema kifaduro. Unatembea katika magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema kuanzia leo mimi ni mtawala kwenye dunia hii. Tumpigie Yesu makofi.
Yes.
Hebu sema mwanadamu ndiye pekee aliruhusu shetani aweze kutawala. Hebu sema aweze kutawala kwa kuondoka kwenye focus ya kumwabudu Mungu. Hebu sema usiku wa leo ninarudi kwenye maisha ya ibada. Vigelegele kwa Yesu. Tusome tena pale mtumishi wa Mungu haraka haraka na maneno maandiko machache nikamalize. Yohana ile sura 4 mstari wa 23 mpaka 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnisamee kidogo sauti yangu, nimekuwa na muda mrefu sana nikifundisha watu usiku asubuhi. Mwambie yako usiwe na wasiwasi na sauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana sura 4 mstari wa 23 mpaka 24. Tusome pale haraka.
Lakini saa inakuja. Nao saa sasa ipo. Ambao wamwabudu halisi watamwabudu Baba.
Tulia, hebu sema halisi.
Halisi.
Hebu sema halisi.
Halisi.
Hebu sema halisi.
Halisi.
Unajua ni rahisi kutiana moyo hapa tukiwa kwenye mkesha. Hebu sema ni rahisi. Lakini kwenye majaribu unaabudu. Hebu sema unaabudu. Ukiona nyoka unasema mama eh. Hebu sema mama eh. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema rafiki. Kuna maisha halisi, sema halisi, kutupwa kwenye tundu la simba. Mpigie Yesu makofi. Bado utamwacha Yesu. Haleluya. Hebu tuendelee sababu mtumishi wa Mungu.
Lakini saa inakuja, nao saa ipo, ambayo wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Katika vitu vingapi?
Katika roho,
Katika roho Katika roho Hebu mguse jirani yako, hebu sema rafiki.
na kweli. na kweli.
Hebu sema rafiki. Ni rahisi kutiana moyo tukiwa hapa. Hebu sema haleluya. Mwenye nyumba anavyotaka kodi yako unafanyaje? Unaimba haleluya. Hebu sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa unadaiwa unafanyaje sasa? Hebu sema haleluya. Hebu sema rafiki. Yesu alichokifanya, hebu sema alichokifanya. Anataka tuwe na maisha ya ibada, sio tukutane Ijumaa. Tumpigie Yesu makofi. Tusome mpaka mstari wa 24.
Mungu ni roho.
Mungu ni nini?
Ni roho.
Mungu ni nini?
Ni roho.
Hebu mwambie yako, hebu sema usiku wa leo.
Usiku wa leo.
Ondoka mwilini. Hebu sema ondoka mwilini.
Ondoka kwa mwili.
Acha kuishi kwenye mazingira ya mwilini. Hebu sema mwilini. Mungu anatembea katika roho. Hebu sema katika roho.
Katika roho.
Roho manake haina mfupa wala nyama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kusoma.
Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Tumpigie Yesu makofi shap shap. Tusome mambo ya Zaburi 22 mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamejiandaa kumwabudu Mungu usiku wa leo? Tumpigie Yesu makofi basi. Vigelegele kwa Yesu, haleluya. Naomba tufanye haraka kabla sijaachilia maiki. Tunao mawaimbaji. Hebu sema usiku wa leo. Sema tunaenda kusifu na tunaenda kusifu tena. Sema tunaenda kuabudu na kuabudu tena. Sema tunaenda kuabudu na tunaenda kuabudu tena.
Tunaenda kuabudu Na kuabudu tena.
Vigelegele kwa Yesu. Zaburi 22:3.
Na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli.
Hebu naomba uniletee kiti hapa. Naomba mtu mmoja niletee kiti. Niletee kiti chap chap. Mwambie nako Mungu hakai kwenye TikTok. Hebu sema TikTok. Mungu anakaa kwenye nini? Samani kwenye kiti cha nini? Hebu tusome tuone 1 2 3.
Na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli.
Tumpigie Yesu makofi. Hebu sema sifa. Sifa zinasababisha Yesu afanye nini?
Aketi kwa kiti.
Hebu sema akitikia, hebu sema akitabasamu. Unaona upenyo kwenye maisha yako. Tumpigie Yesu makofi. Na wewe tusome 1 2 3, tusome wote.
Na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli.
Aha. Hebu sema kuanzia leo. Kusifu ni zaidi ya sema zaidi ya maneno. Sema kusifu ni zaidi ya vitendo. Yaani moyo wako wewe, mwili wako, pesa zako, simu yako inakuwa ya ibada. Haleluya. Tumpigie Yesu makofi. Katibu sogea hapa, engineer sogea hapa. Tumpigie engineer makofi jamani. Vigelegele kwa engineer. Nakupa kazi. Hebu sema tunapeana kazi leo. Ukusanye simu za vijana wote, tuangalie kama zinamwabudu Mungu. Hebu sema lo. Alafu tukishazikusanya tutoe mapate, tutoe manini? Alafu Anzoli asome, alafu message zitiririke hapa. Si tumekuja kusifu jamani? Tumpigie Yesu makofi. Vigelegele kwa Yesu.
Tuchomeke waya kwenye message, kwenye projector.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, tuanze kukusanya simu. Tuanze kukusanya simu.
Wanafuta, wanafuta.
Haleluya. Hebu sema kuanzia leo. Sema simu yangu imwabudu Mungu. Kitanda changu kimwabudu Mungu. Mtandao yangu ya kijamii mwabudu Bwana. Mwili wangu mwabudu Bwana. Pesa zangu zimwabudu Mungu. Akaunti yangu ya benki mwabudu Bwana. Vigelegele kwa Yesu. Hebu njoo hapa tu. Tutakusanya saa ngapi simu za vijana wote?
Tunawapa nusu saa kwa mjiandae, tunakuja kuzikusanya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Wamebadilisha line, weka line ya kila siku. Sio hii.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru, mpigie katibu wetu makofi jamani. Hii ndio, hebu sema hii ndio changamoto. Mwili wako unapasa uwe mwili wa ibada. Hebu sema ibada. Uwe ni mwili wa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Mambo ya Nyakati wa Pili 5 mstari wa 13 mpaka 14. Nakwenda kumaliza. Nakwenda mwambie yako mtumishi anaenda kumaliza. Mambo ya Nyakati wa Pili 5:13 mpaka 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome pale Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15. No, samahani, sorry. Father, give you praise. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5, samahani. Sura ya 5 mstari wa 13 na 14.
Anasema hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana, wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Praise team, sogeni mbele. Aha.
Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana.
14.
Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
Tumpigie Yesu makofi. Hebu sema rafiki, huwezi kuishi maisha, hebu sema maisha namna hii alafu ukaniambia ni maskini. Tumpigie Yesu makofi. Huwezi kutembea na wingu, sema wingu, kubeba utukufu. Hebu sema kubeba utukufu wa Mungu.
Kubeba utukufu.
Mwambie nako ni rahisi kutunza hela. Sema rahisi kutunza hela.
Ni rahisi kutunza fedha.
Na rahisi kutunza simu.
Rahisi kutunza simu.
Lakini huwezi kutunza upako. Hebu sema upako.
Tunza upako.
Sema upako unalindwa, unatunzwa, una gharama, unagharimikia, inagharimu kifo kulinda upako.
Upako unalindwa, unatunzwa, una gharama. Yes.
Tumpigie Yesu makofi. Upako sio naona watu wakisema upako kwenye mafuta. Hebu sema mafuta. Watu wanatumia mwambie yako upako sio mafuta. Sema upako sio mafuta.
Upako sio mafuta.
Ili upate upako lazima upitie njia ya mateso. Tumpigie Yesu makofi.
Amen.
Upako, hebu sema upako. Upako nakuja kwa kumiminia katibu wangu wa CPCT zone ya Mapinga maji. Hebu sema maji. Mwambie yako hayo ni maigizo, sema maigizo. Upako, hebu sema upako nakuja kwa mateso. Haleluya. Umetukanwa lakini bado unasema haleluya. Tumpigie Yesu makofi. Unarushiwa mawe lakini unasema haleluya. Pigia Yesu makofi. Huwezi kushusha upako. Hebu sema kushusha upako. Ukiwa kwenye Simba Day, ukiwa kwenye nini? Hiyo atazungumzia Nzoli baadaye. Tumpigie Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Zaburi 148 mstari wa kwanza na kuendelea chap chap. Jamani, nimepata kitu usiku wa leo. Hii ndio kusudi, hebu sema ndio kusudi la mikesha yetu ya kile Ijumaa. Huwezi kutawala, hebu sema siwezi kutawala pasipokuwa na nguvu ya ibada. Hebu sema ibada. Na hatuzungumzii ibada unafundisha kanisani kwako. Haleluya. Maisha yako yawe ya ibada. Tumpigie Yesu makofi. Soma pale Zaburi 148 mstari wa kwanza na kuendelea. Praise team mjiandae, naenda kurejesha mic dakika chache. Thank you. Tusome. Twende 1 2 3 tuseme.
Haleluya, msifuni Bwana.
Wengine semeni anachosema mtumishi wa Mungu.
Haleluya.
Aha.
Msifuni Bwana. Kutoka mbinguni, sio msituni.
Kutoka wapi?
Mbinguni.
Aha.
Msifuni katika mahali palipo juu.
Tumsifu mahali palipo nini?
Palipo juu.
Hebu sema usiku wa leo. Ukiwa juu, hebu sema ukiwa juu ni rahisi kumuona adui. Tumpigie Yesu makofi. Ukikaa chini, hebu sema ukikaa down ni rahisi adui kukumaliza. Hebu sema Lucifer na vibaraka vyake. Lakini hebu sema ukifanya mapenzi ya Mungu unakaa wapi? Unakaa watch, unaona kila sehemu. Yaani unakuwa macho. Tumpigie Yesu makofi. Vigelegele kwa Yesu. Kwa hatumsifu Mungu tukiwa chini. Hebu sema tukiwa chini. Ukiingia kwenye changamoto na mke wako, hebu sema changamoto. Unalia, hebu sema Baba Mungu, hebu sema Mungu, kama umearuhusu haya, kama hutatenda ninaacha kanisa. Hebu sema haleluya. Roho Mtakatifu, hebu sema Roho Mtakatifu atakachokifanya. Atakuruhusu, hebu sema ulie, akwambia hebu twende zako kwenye injili. Tumpigie Yesu makofi. Tuendelee mstari wa pili, mtumishi wa Mungu.
Msifuni. Msifuni jua na mwezi, msifuni nyota zote zenye mwanga.
Aha.
Msifuni enyi mbingu za mbingu, za mbingu.
Enyi mbingu Aha.
Nanyi maji mlioko juu ya mbingu.
Tulia, mwaka juzi, Anzoli mtanisamehe, hata serikali msamehe. Mwaka juzi waliniita Ikulu, nilifika Ikulu mwaka juzi. Sasa kuna mageti, hebu sema mageti mengi. Unajua kuna watu kwenye ufalme wa Mungu wameishia geti, hebu sema getini. Kugonga tukufanya nini? Mwambie rako ziko mbingu za nini?
Za mbingu.
Ziko mbingu, hebu sema ziko mbingu. Mpaka nilipofika Ikulu mtumishi kusaini kitabu cha wageni, shughuli ilikuwepo. Tumpigie Yesu makofi. Unakaguliwa mpaka, hebu unakaguliwa mpaka utumbo. Tumpigie Yesu makofi. Mwambie jirani yako, je, si zaidi ya ufalme? Hebu sema ufalme wa Mungu. Kabla hujaingia patakatifu, sema patakatifu.
Patakatifu.
Sema patakatifu.
Patakatifu.
Unavua, hebu sema unavua roho ya uoga, sema roho ya uoga. Sasa mtu anaenda mbele za Bwana anaabudu shida, anaabudu nini? Baba, ninadaiwa kodi. Hey, Baba. Utaishia getini, utaishia wapi? Hebu sema usiku wa leo tunataka tuguse mbingu ya tatu. Tumpigie Yesu makofi. Endelea kusoma pale, endelea kusoma.
Na vilisifu jina la Bwana kwa maana aliamuru vikaumbwa.
Aliamuru vikafanya nini?
Vikaumbwa. Amevithibitisha hata milele na milele. Ametoa amri wala haitaipita.
Mwambie lako Mungu amekupa amri ya kutawala. Sema kutawala.
Kutawala.
Kutawala sio option. Option maana yake nini katibu? Hapa na tunavyohubiri kwenye mikesha ya Ijumaa hatukushawishi ufanye. Haleluya. Ni amri kumwabudu Bwana. Tupigie Yesu makofi. Ni amri kutawala na kumiliki. Endelea.
Sifuni Bwana kutoka nchi. Enyi nyangumi na vilindi vyote.
Enyi nini eti?
Nyangumi na vilindi vyote.
My God.
Moto na mvua ya mawe, theluji na mvuke, upepo wa dhoruba ulitendao neno lake. Milima na vilima vyote, miti yenye matunda na mierezi yote. Hayawani na wanyama wafugwao, vitambaavyo na ndege wenye mbawa. Wafalme wa dunia na watu wote, wakuu na makadhi wote wa dunia. Vijana waume.
Sema vijana oye.
Vijana waume.
Vijana waume oye. Wanawali na wazee oye.
Oye.
Watoto oye. Wameshindwa, wapigeni makofi.
Vibe ya watoto.
Wapigia makofi watoto. Twende kazi mtumishi wa Mungu, twende kazi. Umeona watoto walivyoshinda mtumishi wa Mungu. Twende
Na walisifu jina la Bwana, maana jina lake peke yake limetukuka, adhama yake ii juu ya nchi na mbingu. Naye amewainulia watu wake pembe, sifa za wataua wake wote, wana wa Israel, watu walio karibu naye. Haleluya.
Hebu sema usiku wa leo Mungu anainua pembe. Hebu sema pembe. Hebu sema pembe ya sifa. Tusimame wote. Sema Baba kwa jina la Yesu.
Baba kwa jina la Yesu.
Anzoli, naomba usogee hapa pamoja na Henry. Sema Baba kwa jina la Yesu.
Baba kwa jina la Yesu.
Tunainua pembe ya sifa.
Tunainua pembe ya sifa Kwenye madhabahu usiku wa leo.
kwenye madhabahu usiku wa leo. Kwenye taifa la Tanzania.
Kwenye taifa la Tanzania.
Tunainua pembe ya sifa.
Tunainua pembe ya sifa.
Tunainua pembe ya sifa.
Tunainua pembe ya sifa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kuanzia leo na kuendelea.
Na kuanzia leo na kuendelea.
Nipe maisha ya ibada.
Nipe maisha ya ibada.
Nipe maisha ya ibada.
Nipe maisha ya ibada.
Wewe Mungu pekee.
Wewe Mungu pekee.
Unaketi sifa za watu wako.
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 Sifuni kwa matari na matari. Twende kazi. Sasa tulikuwa mwambie yako, hebu sasa hivi mwambie yako nipe nafasi. Sema nipe nafasi.